Hello, karibu sana. Naitwa Joseph Deodatus na hii ni JD Success Talks. Leo nimekuletea kanuni kuu tano za kufanikiwa kiuchumi. Na kanuni namba 1, kutengeneza vyanzo vingi vya mapato. Watu wengi sana wanashindwa kufanikiwa kwa kutegemea kipato kimoja tu, aidha ameajiriwa au amejiajiri, na kutegemea pato la mshahara au pato la siku, na hiyo hupelekea uchumi wa mtu binafsi kuwa chini. Na kanuni ya pili ni nidhamu ya matumizi ya fedha. Watu wengi sana wanashindwa kufanikiwa kutokana na matumizi mabaya ya kifedha. Na kanuni namba 3 ni kuweka malengo. Ili uweze kufanikiwa katika jambo lolote lile, ni lazima uwe na malengo. Na kuna malengo ya muda mrefu na malengo ya muda mfupi. Katika maisha siku zote lazima uweke malengo ili uweze kufikia pale kwenye mafanikio yako. Na kadiri unavyojitahidi na kuweka jitihada zaidi, ndipo utakapofanikiwa kufikia hayo malengo uliyoweka. Na kanuni namba 4 ni tabia ya kuweka akiba. Waswahili wanasema akiba haiozi. Ili uweze kufanikiwa na kukua kiuchumi, ni lazima uwe na tabia ya kuweka akiba, aidha kwa siku au kwa mwezi. Na kupitia kitabu cha Kanuni za Mafanikio Kiuchumi cha Father Yohana Shija ameeleza kuweka akiba ni kujilipa mwenyewe. Kadri unavyozidi kuweka ndipo utakapozidi kujilipa. Na kanuni namba 5 ni usimamizi na uendeshaji wa biashara. Baadhi ya biashara zimekufa haraka sana kutokana na usimamizi mbovu na uendeshaji usio sahihi. Kwa kuzifuata hizi kanuni kuu 5, najua utakuwa umepiga hatua kubwa sana kimaendeleo. JD Success Talks. Your success is our pleasure.